Min fadli llahi azza wa jalla ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'ati yastakthiruna fiha min al-'amali as-salih. Miongoni mwa fadhila kubwa za Allah azza wa jalla juu ya waja wake, an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at, Allah azza wa jalla kuwekea wao nyakati za kukithirisha ibada, ikawa kuna miusimu ambayo ndani yake ibada maradufu zinalipwa mbele ya Allah azza wa jalla. An ja'ala lahum mawasima lit-ta'ati, kuwawekea Allah azza wa jalla waja wake misimu ya kufanya taa za Allah azza wa jalla, wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila Allah azza wa jalla, na ikawa wanashindana na kukimbiliziana ndani ya nyakati hizo katika yale yenye kuwakurubisha wao kwa Allah azza wa jalla. Fasai man ightanama tilka almawasim, yule aliyekuwa mtukufu na mwenye thamani mbele ya Allah na mbora katika waja wa Allah ni yule mwenye kuzitumia mawasimu hizo kwa yale yenye kuyapenda Allah azza wa jalla, na akajiweka mbali kwa yale ambayo yenye kumchukiza Allah azza wa jalla. Wala yatrukuha tamurru alayhi mururan abiran, wala kwa haiachi masiku hayo nyakati hizo zinapita juu yake kama vile siku nyingine za kula mchana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Nakusieni katika jambo la kumcha Allah azza wa jalla kwa kuyafanya yale yote ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha na kujiepusha na yote ambayo Allah azza wa jalla amegombeza na akakataza. Yaqulu Allah azza wa jalla: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema Allah aliyetukuka, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 tokea siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwayo ni miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu nafsi zenu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu nafsi zenu. Inna shahra dhilqa'da wa shahra Dhul-Hijjah la min al-ashhur al-hurum, mwezi huu wa mfungo tatu na mwezi Mfungo pili na mfungo tatu Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu ambayo Allah azza wa jalla zajarana wa nahana an nadhlima fihinna anfusana, ametugombeza Allah na akatukataza ndani ya miezi hiyo, akatukataza ndani ya miezi hiyo kudhulumu nafsi zenu. Fahdharu ashadda alhadri ibadallah an tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini kila namna ya tahadhari enyi waja wa Allah kudhulumu katika miezi hiyo mitukufu nafsi zenu, bisayiati wal khataya wadhunubi wal bid'i wal ma'siya, kwa kufanya madhambi na maovu na machafu na bid'a na mambo ya maasi. Min fadli llahi azza wa jalla ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'ati yastakthiruna fiha min al-'amali as-salih. Miongoni mwa fadhila kubwa za Allah azza wa jalla juu ya waja wake, an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at, Allah azza wa jalla kuwekea wao nyakati za kukithirisha ibada, ikawa kuna miusim ambayo ndani yake ibada maradufu zinalipwa mbele ya Allah azza wa jalla. An ja'ala lahum mawasima lit-ta'ati, kuwawekea Allah azza wa jalla waja wake misim ya kufanya taa za Allah azza wa jalla, wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila Allah azza wa jalla, na ikawa wanashindana na kukimbiliziana ndani ya nyakati hizo katika yale yenye kuwakurubisha wao kwa Allah azza wa jalla. Fasai man ightanama tilka almawasim, yule aliyekuwa mtukufu na mwenye thamani mbele ya Allah na mbora katika waja wa Allah ni yule mwenye kuzitumia mawasim hizo kwa yale yenye kuyapenda Allah azza wa jalla, na akajiweka mbali kwa yale ambayo yenye kumchukiza Allah azza wa jalla. Wala yatrukuha tamurru alayhi mururan abiran, wala kawa haiachi masiku hayo, nyakati hizo zinapita juu yake kama vile siku nyingine za kula mchana. Wa min hadhihi almawasim, na miongoni mwa misimu hii ya kheri, misimu ya ibada, misimu ya taa, ayamul ashr dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya ni katika masiku bora. Yaqulu Allahu azza wa jalla wal fajr wa layalin ashr, Allah anauapia wakati na hapa kwa alfajiri na kwa masiku 10. Wal fajr, anasema al-Imam al-Baghawi, aqsama Allahu azza wa jalla bil fajr, Allah azza wa jalla ameuapia alfajiri. Warawa Abu Salih an Ibn Abbas huwa infijaru as-subhi kulla yawmin, ni alfajiri ya subuhi ya kila siku Allah azza wa jalla ameiapia. Waqala ad-Dhahhak, na akasema ad-Dhahhak katika maulama, hiya fajri Dhul-Hijja liannaha qurinat bihi al-layali al-ashr. Anasema huu ni alfajiri hii ni ya Dhulhijja kwa sababu imeambatanishwa kwa alfajiri hii na masiku 10 bora ya Dhulhijja. Allah akasema walayalin ashri, na masiku 10, na ya pia masiku 10 ambayo ni masiku 10 ya Dhulhijja. Ruwiya hadha an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala al-ashr al-awwal min Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja ndiyo ambayo Allah azza wa jalla ameyapia akayataja kwa utukufu wake. والنبي صلى الله عليه وسلم حث العبادة فيها ورغب فيها عباده أرغب فيها أتباعه. Mtume wa Allah akahimiza kufanywa matendo mema katika masiku haya na akawarakibisha wafuasi wake wa umma huu katika kuyafanya matendo mema ndani ya masiku haya, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ametaja Imam Bukhari wa Tirmidhi wa Ibn Majah, kadhalika Ahmad. Anasema hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ay ayyam al-ashr. Hakuna katika masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah Kuliko katika masiku haya, kuliko katika masiku haya, yani masiku 10 michana yake ile ya Dhul-Hijjah, masiku 10 ya mwanzo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah, hakuna katika masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya. Qalu, masahaba wakasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi ya Rasulullah. Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye ametoka na mali yake yote na nafsi yake akaenda katika jihadi hakurejea na chochote katika hivyo, huyu ndo ambaye hatodirikiwa. Lakini yule ambaye alienda jihadi akarejea hawezi kumpita yule atakayefanya amali njema katika ayyamul ashri Dhul-Hijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd, fattaqullah ibadallah, basi mcheni Allah enyi waja wa Allah, waarifu qadra hadhihi al-ayyam al-ashr, nafahamuni daraja na utukufu wa masiku haya, masiku 10 ya Dhul-Hijja. Yampasa Muislam an yukthira al-a'mal as-salihah, akithirishe matendo mema katika masiku haya. Wa min jihati sayiat an yatrukaha wa an yuqallila fiha, na katika upande wa machafu na maovu ajiepushe na maovu na machafu katika masiku haya, bali ayapunguze kabisa. Yambaghi lilmuslim an yastaqbila hadhihi almawasim lit-ta'at bitawbati as-sadiqa ila Allah azza wa jalla, yatakikana kwa kila muislamu kuyapokea masiku haya mawasimu taat, nyakati hizi za taa, bitaubati sadiqa, kwa kufanya toba ya kweli. Wema waliotangulia walikuwa wakizikagua nafsi zao, walioyatenda katika faragha zao na siri zao, washakula mali za wangapi, washalala na wangapi, washadhulumu wangapi, washasema uongo mara ngapi, washagombanisha watu wangapi na wangapi. Yambaghi likulli muslimin an yahrisa ala istiqbali hadhihi al-ayyam al-fadila bitawbati as-sadiqa ila Allah, yatakikana kwa kila muislamu kuyapokea masiku haya 10 kwa kuelekea kwa Allah kwa toba ya kweli, walazimatu al-akida, na aazimie kiukweli kabisa arrujuu ila Allah azza wa jalla, kurejea kwa Allah. Watubu ila Allah ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na rejeeni kwa Allah enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo muislamu airejee nafsi yake, atizame aliyoyafanya katika uhai wake, kesha shirikisha mara ngapi, kesha dhulumu mara ngapi, kesha waibia wangapi, kesha gombanisha wangapi, mangapi ya kheri yamekwama kwa ajili yake, mangapi ya shari yameenea na kutapakaa katika ulimwengu kwa sababu yake. Arrujuu ila Allah azza wa jalla, lianna min asbabi almaghfira, kwa sababu miongoni mwa kusamehewa na Allah azza wa jalla albu'du anil ma'siya, kujiweka mbali na maasi, waliktharu fi ta'ati Allah azza wa jalla, na kukithirisha, kama vile ambavyo kama anna ta'at, kama vile ambavyo mambo mema ndiyo sababu ya kumkaribisha mja, tukaribu al-abda ila rabbih, yanamfanya mja awe karibu na Mola wake. Kadhalika al-maasi tub'id al-abda an rabbih, vile vile maasi yanamweka mbali mja na Mola wake, wayutradu min rahmati, na kufukuzwa katika rehema yake. Waqad yuhramu al-insanu, na huenda akanyimwa mwanadamu bidhambin irtakabahu, kwa dhambi moja aliyoichuma akanyimwa maghfira, akanyimwa rehma, akanyimwa mambo ya kheri katika uhai wake fi dunya wal akhirah. Ibadallah, wa mimma yanbaghi an yastaqbila almuslim fi hadhihi alayam al'ashr dhabh al-adahi. Miongoni mwa mambo ambayo yatakikana kuiendea na kupokea neema hii ya masiku haya 10 kwa kila Muislamu ni kuchinja.
Dhabhul adhahi ni kuchinja wanyama. Hili jambo Allah analipenda mno, ukachinja kwa ajili yake, sio kwa siasa wala kwa mpira wala kwa biashara wala kwa riziki nyingine. Ukachinja, ukamchinja mnyama ikachuruzika damu lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa hadhihi nasiha likulli mustati'i, na hizi ni nasaha kwa kila mwenye uwezo wa kuchinja atekeleze ibada hii ya kuchinja katika masiku haya. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea fadhila ya masiku haya akasema, walladhi yadhhar, na kile ambacho chenye kudhihiri ubora wa masiku haya, lianna fihi ijtimai ummahati alibada, kwa sababu ndani ya masiku haya 10 kumekusanyika ibada zote zile muhimu kabisa, as-salatu was-siyamu was-sadaqa wal-hajj, ambayo ndani ya ibada ya haji kuna ibada ya kuchinja. Kwa hiyo mtu aweke nia kwa yule ambaye ana uwezo kuchinja mbuzi katika nyumba yake au akashirikiana watu saba. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man lahu sa'a falam yudhi fala yaqrabanna musallana, man kana lahu sa'a, mwenye uwezo kisha asichinje, asije katika sehemu yetu ya kusali. Ni katika jambo tukufu ambalo Waislamu wengi wameghafilika nalo. Imekuwa Muislamu anasubiri agaiwe nyama tu, hakuna habari ya kuchinja, na uwezo wa hilo analo, kwa sababu watu wananua vitu vingi vya sikukuu vyenye uwezo wa kuchinja mbuzi au ng'ombe kushirikiana wengine. Haya ni katika sha'air alladhi yudhhiruhu almuslimuna fi jami'i alalam, jambo ambalo Waislamu wote ulimwenguni wanadhihirisha kulifanya jambo hilo. Hii ni katika shaira min sha'air ad-din, katika manembo nembo katika yale mambo matukufu ya dini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha dakhala ashru Dhul-Hijja, idha ra'aytum hilala Dhul-Hijja wa arada ahadukum an yudhhi fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudhhi, au kama qala, mtapouona mwezi wa Dhul-Hijja ukiandama mwezi kama leo, na mmoja wenu akataka kuchinja, tekeleze ibada aliyoamrishwa na Mola wake ya kuchinja, asikate kucha zake wala nywele zake mpaka afanyaje, achinje. Haya ni katika mambo ambayo yanawafanya watu washirikiane na wale ambao watakaotekeleza ibada ya hija. Na kama alivyosema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif akasema, idha fatatka al-hajjatu fi hadha al-'am fala tafutuka al-ibada fi baitika, isikupite ibada katika nyumba yako. Ikiwa imekupita ibada ya hija katika mwezi huu kama hali ya ulimwengu ilivyo, basi isikupite ibada ambayo mtu atakayokaa ndani ya nyumba yake akaifanya ibada hiyo ambayo ni afdalu min aljihad, ambayo ni bora kuliko jihadi fi sabilillah, ambayo ni dhikrullah. Mtu akatumia masiku haya katika tilawati alquran, katika siyam, katika jambo la sadaqa, katika jambo la birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi, kutoa sadaka, kukithirisha amali njema. Haya ni katika mambo yatakiwayo, na Muislamu anakuwa tofauti katika siku hizi na siku nyingine. Ni afdalu ayami dunia, hizi ni siku bora katika ulimwengu, michana yake ni bora kwa sababu ndani yake kuna siku ya Arafa ambayo Allah azza wa jalla anateremka katika mchana wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tutambue fadhila ya masiku haya, wa an nahris ala istiqbali hadhihi almawasim bitaati wajtinabi almaasi walmuharramati, na kujitahidi sisi kuipokea taa, yani mawasimu hizi za kheri, kwa kuyafanya matendo mema na kujiepusha na maasi. Wa an nukthira tilawata alquran, na kukithirisha kusoma Quran, wasadaqa wasiyam, na sadaka na kufunga na kufanya matendo mema ambayo Allah azza wa jalla anayaridhia na kuyapenda. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفق ولاتنا، اللهم وفق ولاتنا فيما تحبه وترضى. اللهم أصلح بطانتهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.